Wananchi wa kijiji cha Mnung'una mkoani Singida, hai hoi!
Hai.
Hai hoi!
Hai.
Safi.
Hai.
Namkaribisha mwenyekiti wetu hapa. Kuna ujumbe ambaye ameupata, natumaini kwamba atatufikishia wananchi wake ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinachojiri, alafu tuweze kufata ambavyo alivyotuagiza. Natumaini kwamba tutaombeni masikio yenu kwa mara moja ili tuweze kumsikiliza, alafu tuweze kufata kwa haya ambayo atakatuambia. Bwana mwenyekiti, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Wananchi oye!
Oye.
Wananchi wa Mnung'una oye!
Oye.
Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji cha Mnung'una mkoani Singida. Maagizo yaliyotoka kule juu, haki iende sawa, mume na mwanamke iende sawa, 50 kwa 50, kwa sababu kuna vijana hapa sijawaona wawili kwenye kikao hiki. Namaanisha kwamba wale wangetokea hapa wangenipa mwongozo, lakini je, nyinyi mlivyofika hapa nashukuru sana. Mlivyofika kule, mlivyofika kule mwaeleze na wenzenu haki iende sawa 50 kwa 50. Swali. Karibu kijana
Ndugu mwenyekiti,
mwenye swali.
swali langu umesema kwamba haki iende sawa. Sijaelewa maana haki iende sawa ni nini?
Sawa sawa.
Na 50 kwa 50 ikoje yani? Imekaakaaje? Maana 50 kwa 50. Sijaelewa, nilikuwa naomba nieleweshe kidogo.
Haki iende sawa,
Sawa sawa.
mwanaume na mwanamke. Zamani watu walikuwa wanapiga wanawake, akifika wapi anampiga. Sasa hivi sheria iliyotoka kule juu, hamna kupiga mwanamke yeyote, mwanaume na wewe hamna kutukana na mwanamke, kila kitu iende sawa. Ukiwa na 100 chenchi ya lako 50 kwa 50. Sasa ngwanya wo matwende sawa. Na nefa diune kwa cha ibikanero nyuma honge sawa. Umeelewa jamani?
Haki sawa hii nasikia kuna 50 kwa 50, ama wanawake wananyanyaswa. Wananyanyaswa kinamna gani? Mbona nguo wananunuliwa, viatu wananunuliwa, matumizi yote wanapewa. Leo wamenyanyaswa kivipi? Au haki sawa ki 50 kwa 50 kivipi?
Manyanyaso haya yanayotokea ni kwamba vijana sasa hivi wamekuwa ni watu ambao watukutu sana, kuwabaka hata wake zao, pia vile kufikia hatua kuwapiga pasipokuwa na kosa la muhimu, na hatimaye kuwafukuza kwenda majumbani kwao pasipokuwa na hata kufuata sheria. Kwa hiyo hii 50 kwa 50 kwamba mwanamke awe na mheshimu mwanamume na mwanamume awe na mheshimu mwanamke, na hata watoto zetu na hata kwa wazee wetu pia. Kwa hiyo ndio maana ya kutamka kwamba neno la 50 kwa 50 tuweze kuja kuifata ule vile inavyotakiwa. Nadhani mmenielewa vizuri.
Nina swali lingine. Tangia zamani Rais Nyerere tangia tawale hatujasikia maswala ya 50 kwa 50. Hivi 50 kwa 50 imetolewa na nani? Vijana siku hizi mbona mnaua dunia?
Mnetudanganya 50 kwa 50. Imetolewa na nani? Hilo swala tunataka tulitambue leo ili na sisi tuelewe vizuri. Nyerere mwenyewe hajatuambia hivyo. Nyinyi mmeokotea wapi?
Nengo nyawo kaweke jibu la kwa mnyampa. Khangire wanya mambo mwa Nyerere irungwe haga mambo mwa Nyerere. Khangina mule mara mukhono irungwe ule mana zana ya kisasa. Uganda na kisasa. Khangina mule maheke mwedo irungwe antu vele mapaka eka 60. Khangina mwika nyumba ya marembe irungwe mwika nyumba ya mabati. Unaona kuendeleana. Ndio maana kuenda 50 kwa 50 sababu uhanga magunia 20 wando linja moja kwa moja mwigari uhayo kutoka na shilingi 10,000 numukama wagoli wa mukhoba. Magunia gufe ujiogere wa mukhoba. Magunia efe wa mukhoba. Je, una munyanyasa na? Wamunyanyasa. No mwana wa manka wimbie nina wafati umuro hospitali kumurona ntwani hela wanyora ntwi kunu walinjawo weko matako kunu wendo hongea gonji wamuleka wamona mukama koti muntu. Ndio kugira ni walinjito itungwerere 50 kwa 50 move 100 bena usike na 100 iswali yanina kujibule simu yamba. Sasa ninafunga kikao kwa nkhanisiraje ni hanya khama na gosia mwisho gareye nene ndio mwenyekiti wa mununguna wananchi anesa mutakana ne bangijane bijie kizazi kijene kijega mwisho nafunga kikao.
Unajua bwana, ndugu yangu mfalume, kwa kijiji kwa kitu anachotufanyia hiki kijiji, haya mambo sio mazuri.
Eh. Mm.
Eti kwamba samaki tuvue mpaka wawe wakubwa, wanataka wawe mpaka wawe wakubwa kama watu.
Eh. Mimi ndio nashangaa, nishakwambia huyu mwenyekiti anataka tufe na njaa. Kwa sababu hii yote anafanya hivi, ameona sisi ndio wavuvi ambao tumepewa cheti kitaifa.
Mimi huyu mwenyekiti wa hiki kijiji mimi nitamfanya vibaya mpaka taifa linishangae, dunia nzima linishangae.
Ni makosa. Anajua sisi tunategemea uvuvi. Kwa nini atuambie tusubiri? Anataka aje tuje tuvue samaki kama binadamu? Eh.
Haya.
Nikimfuata ndugu yangu, aha, anakuona bwana, tupo.
Ndugu zangu. Nguvumali. Ah, falme.
Eh.
Habari zenu?
Mambo vipi?
Kwema.
Salama kabisa.
Ah, ase.
Unajua, najua tu ujio wako utakuwa mzuri, maana wewe ndo umbea wa hiki kijiji. Ehe, tupe huo umbea,
Shiradu.
tupe huo umbea.
Shiradu.
Leo tuko kwenye kikao bwana.
Ehe.
Mwenyekiti anaulizia.
Ehe.
Hey. Ase ndugu zangu, mambo kweli yamebadilika.
Eh. Eh.
Naona sasa hivi mambo yanaenda mokide mokide.
Ah.
Waswahili wanasema mwe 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 mwe.
Kwa hiyo sasa hivi kwenye chetu
Kasemaje mwenye?
Bwana, swala limezungumziwa haki sawa, 50-50.
wacha bwana,
Nguo za mwanamke utavaa, utamfulia mama nguo wewe,
Eh?
wacha bwana.
kupika utapika wewe, shambani mtaenda wote, au wewe unakaa unaosha vyombo, mkeo anaenda shambani.
Eh? Eh? Zamu kwa zamu.
Unajua bwana Steve, sababu mimi haiwezekani niende shamba mke wangu akae nyumbani. Eti bwana mfalme, hiyo ni haki?
Ni kweli?
Hiyo sio haki.
Sio haki hiyo.
Sana.
Kwa hiyo inamaanisha sote wanaume tunavaa blouse.
Yaani blouse under square.
Eh? Ah. Sasa majirani, majirani. Jua linawaka. Sasa wazungu wenyewe wanatumia mswaki kwa dawa. Sisi tunatumia Africa mswaki hivyo hivyo. Mama Sofia. Meno yangu magumu haya. Yaani mwaka huu nimelima mahindi alafu hayataki kubebeshwa. Nyie mahindi nyie mtakuwa hamzai, nyie mtakuwa tasa nyie. Miaka miwili hamtaki nyie kuzaa. Yaani mke wangu wewe kazi yako unakaa nyumbani. Wewe mama nani? Hebu njoo. Ala? Wewe mpaka muda huu wote wewe umelala unatafuta nini humo ndani wewe?
Nimelala eti.
Eh?
Nataka hela ya matumizi mume wangu.
Wewe Sofia? Wewe mama Sofia wewe? Hey.
Yaani mpaka
Mimi najua sasa mbona sehemu sio? Au sikiliza nikwambie. Umeshaanza kabisa. Mimi bado naendelea kupiga mswaki, unakuja kuniambia habari za hela ya matumizi. Wewe umeshadikira na mwenyekiti wako wewe.
ndio mwenyekiti, kwa hiyo mwenyekiti alichokisema cha ajabu kipi?
Cha ajabu.
Ndio.
Kitendo cha kwenda kupiga ngoma barabarani, mnapiga ngoma tu. Wewe na mwenyekiti wenu.
Mwenyekiti alichokiongea ni cha sahihi. Ndio.
Sasa kama sahihi si haki sawa, si sawa sawa, nenda sasa kamdai mwenyekiti wako sasa hiyo pesa ya matumizi.
Yaani mimi nitoke hapa niende nikamwambia mwenyekiti hela ya matumizi anipe, na kati wewe ndio mume wangu na wewe umenioa.
Nimeshasema mimi. Sasa kitendo cha kwenda kupiga ngoma huko barabarani si nini nini, mnapiga ngoma, mnafikiri mimi nilipenda?
Ndio naona. Ah, kwa hiyo kipi mwenyekiti alichofanya cha ajabu?
Alichokifanya?
Ndio.
Si haki sawa, si masawa sawa, si nini na nini huko. Mnapiga ngoma tu kudhalilishana tu barabarani huko. Ala? Sitoi hapa mimi hela.
Mwenyekiti, sasa nisikilize. Kwa mwenyekiti mimi siendi na mwenyekiti mimi hajanioa. Wewe ndio umenioa na wewe ndio utakayenipa pesa ya matumizi. Upo mpaka hapo? Ndio.
Mimi hapa nasema sitoi kwa kuwa wewe huna hata haya. Huna hata mahindi yameshindwa kubebesha. Wewe asubuhi asubuhi mimi napiga mswaki unanifuata. Si ungesubiri nikaendelea na mswaki wangu kama kawaida.
Sasa mume wangu, mimi ndo Mungu wa kusema mahindi ni yatengeneze. Kwanza kazi ya mahindi mimi hainihusu. Kazi ya mahindi inakuhusu wewe. Mimi kazi zangu ni za ndani.
Za ndani?
Ndio.
Kazi ya shambani hainihusu mimi. Na wakati jana mlikuwa mnasema mnataka mtusaidie kazi. Hiyo sawa sawa mnaoita sawa sawa na mwenyekiti wenu.
Ndio.
Sasa umesha niboa. Hapa sitoi hela wala cha nini. Unavyoona hapa najiandaa kupiga mswaki. Nataka niende huko kwenye kijiwe changu cha umbea kule.
Eti.
Naenda kwenye fursa.
Naenda kuna fursa eti.
Jana si mlikuwa kwenye fursa kule? Na mimi naenda kwenye fursa.
Aya, sasa nakwambiaje? Wewe nenda, nenda, nenda kwa hizo.
Shika kwanza, shika. Bao.
Aya, sijakataa. Wewe nenda kwenye hizo fursa zako, alafu ukirudi ndio utakula hizo fursa sasa. Na wewe utanikuta nimefungasha nimeenda kwetu.
Utajiju, utajiju. Wewe mama Sofia wewe? Nasema leo lazima nikute hapo msosi. Mbavu. Kazi tu kuombaomba matumizi huku mnadai vitu vyenu mnavyovitaka vya msingi, halafu hamtaki kuleta nani hapa? Chakula. Ala? Tena mimi naenda zangu. We! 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 Bwana Nguvumali. Eh? Mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Aya! Ah!
Nakwambia rafiki yangu hapa nilipo ndio shamba.
Wapi unaenda huko sasa? Wewe.
Nimemwacha mama watoto nyumbani, mimi naelekea shamba.
Sikiliza sasa nikwambie. Sasa hivi huwezi kaenda shambani na mke wako mamacha nyumbani. Haitakiwi. Kile kikao ambacho sisi hatujafanikiwa kufika. Walizungumza nini?
Kwa hiyo hivyo kikao ndio kilikuwa kwamba kinamaanisha nimbebe mke wangu nimlete shamba.
Hivyo hivyo.
Basi sasa ndugu yangu mfalume, mimi kuanzia leo naenda kumchukua mke wangu anakwenda shamba.
Nguvu mali.
Aje alime hapa.
Sawa sawa.
Sawa ndugu yangu. Mimi naomba niwahi kwenda nyumbani.
Yaani nashukuru sana kwa kukuona.
Na shamba naigairi kwenda. Naenda nyumbani.
Mimi naelekea huku.
Wapi sasa unakwenda ndugu yangu?
Naelekea huku hivi.
Basi ndugu yangu sawa.
Umefika shamba kweli mume wangu?
Mimi shamba sijafika.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe mwanamke umezidi kunifuatilia sana na nishachoka mimi. Kwa sababu haiwezekani mimi niende shamba wewe nikuache nyumbani.
Sasa mume wangu, kwa nini mimi niende shamba kufanyaje?
Uende shamba kufanyaje? Kwani watu wanaendaga shamba kufanyaje? Kwenda kulima. Haiwezekani mimi nakuacha nyumbani bila ya kazi. Sawa, kama haki haki sawa.
Sasa mume wangu nikuulize swali. Kazi za nyumbani zinakuhusu nini?
Mimi si mwanaume na wewe ni mwanamke. Haki sawa.
Kama mwanaume unatakiwa uende shamba.
Haki si sawa, mling'ang'anie sijui sio kwa mwenyekiti hapo. Haki sawa. Kwa hiyo
Tatizo lako mume wangu. Yaani ulivyomwambia basi haki sawa, ukaona mimi niende shamba. Mimi siendi shamba kwa kweli.
nakwambiaje? Nakwambia shamba utaenda kwa sababu wewe mwanamke unazidi kunifuatilia. Uende shamba. Yaani wewe mwanamke naona unazidi kunipanda kichwani. Na tena ukinisogelea kichwani nitakushusha kwenye pua kwa sababu wewe umezidi.
Kwa hiyo nakwenda shamba.
Sawa? Uende shamba.
Yaani kwetu mimi kwake hata ile jembe tu sijawahi kushika.
Hata kama hujawahi kwenda kushika jembe, mimi nakaa nyumbani naosha vyombo.
Ah, mwenzangu hiyo swala la jembe rafiki yangu mimi siendi mume.
Nioshe vyombo wewe uende shamba. Kwa sababu ukinikoma utanizoea tena, tena unikomae.
Kumbe umenisahau.
Nikukumbuke baba taifa.
Kwetu ulinikuta nalima?
Hata kama sijakukuta kwenu unalima, inabidi uwe unakwenda shamba. Mimi nakaa nyumbani.
Siendi shamba.
Hivi wewe unakaa hapa nyumbani, baada ufanye kazi unaweka sufuria namna hii. Nije nioshe mimi hivi.
Sasa ukitoka shamba unisaidie.
Kwa hiyo kazi zote za nyumbani nifanye mimi, wewe uwe umelala, si ndio?
Sio kazi zote. Mimi nimechoka mume wangu eh. Ndio kwanza asubuhi hata sijafanya kazi yote hapa, nimetoka tu msalani na wako umetoka.
Tena wewe mwanamke usipende kunizoea na tena usinikome. Kwa hiyo nikitoka shamba nije nikusaidie sufuria hivi.
Mimi si mkeo unanipenda au?
Hata kama kupendana ndio sio kihivyo, kwa sababu mnadai haki na mimi nadai haki yangu.
Ah. Mimi shamba siendi kwa kweli.
Na nakwambia shamba utaenda. Kama hauwezi kwenda shamba utaenda kwa mama yako.
Nyumbani kufanyaje?
Nishakwambia.
Mimi najua kuolewa kwa chika sijui.
Ukafanyaje? Sasa wewe ung'ang'ania hii nyumba alijenga baba yako?
Hapana, umejenga wewe.
Alijenga baba yako?
Mali umeshanitolea hairudishwi na mimi sirudi kwetu ng'o futa.
Na nakwambiaje wewe mwanamke umezidi kuwa na uwe weusi wako hadi weusi. Wewe weupe wako kama papai la kuiva. Nakwambia nitakutumbua.
Na bado.
Nitakutumbua kama jipu.
Nakwambia na bado.
Tena usinitumbulie maji hadi maji. Usinitumbulie macho, nitakuja nikutandike.
Hapa shamba siendi.
Shamba utaenda.
Mimi shamba mume wangu siendi.
Utake usitake shamba utaenda.
Mume wangu mimi shamba siendi.
Wewe nakwambiaje? Wewe jifanye wewe mwanamke unajua sana kuongea, lakini nakwambia hivi, shamba wewe utaenda. Wewe unajifanya mwanamke mzuri sana. Shamba nakwambia utaenda. Muone. Uende shamba.
Ndo haya. Yaani kwetu kwa gatulimi afu nakuja kulimishwa kwa mwanaume. Vipi shoga za asubuhi?
Sawa. Niambie. Tupo karibu.
Asante shoga yangu. Majanga tu.
Majanga.
Nimeambiwa niende shamba leo. Sijui hata nafanyaje.
Ndio hivyo. Lakini shoga yangu, yani afadhali hata wewe kuliko mimi. Yaani humu kila kukicha afadhali ya jana ndio. Yaani kwangu ndo nahisi matatizo ni makubwa kabisa.
Kwetu nafanyaje?
Unajua nini? Hapa cha msingi ni kujadili hili swala. Kwa sababu tutaachika ndugu.
Inabidi tuje twende kwa mwenyekiti. Ngoja niende shamba, nikirudi tutakuja kujadili ili twende wapi? Kwa mwenyekiti. Ili swala shoga yangu tutakufa kwa hali. Maana toka ile siku juzi ile alivyoongea ili swala la haki sawa, imekuwa majanga.
Ni kweli.
Mwanaume hataki kwenda shamba. Mwanaume kumwambia hivi anagoma. Mimi siku hizi mume wangu mpaka magauni anavaa.
Mwisho wa siku tutaachika, itakuwa aibu yetu.
Mimi nitaumia mikono tu bure, maana kule kwetu hatulimi. Nikwaga nateremsha na kuleta kwa mwanaume ananiambia nikalime.
Yaani wewe acha. Yaani mimi hapa ndo nimechoka, yaani sina hata hamu. Yaani hamu sina, nimechoka.
Hasa kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu?
Yaani mimi naona cha msingi ni kwamba tukae tujadili ili tunalifikishaje kwa mwenyekiti. Lakini ndio hivyo.
Sasa shoga yangu, baadaye basi ngoja niende shamba.
Haya. Haya.
Uje uchukue mihogo usisahau.
Sofia mwanangu. Yaani Sofia, usije kuwa kama babako. Unanisikia mama?
Unasikia mwanangu?
Sitapata tabia kama za baba.
Mama yako nakupenda. Sawa? Niambie kama utasoma mwanangu.
Sema.
Utasoma eh?
Eh.
Usipate tabia za nani?
Baba.
Hey. Leo mko kwa wapi leo? Sofia. Salimie. Marhaba. Ujambo? Ah, Mama Sofia. Mbona hutaki kuniwao? Eh? Naona mambo mazuri hapa. Kama sisi kule kwetu kwa Wapare Mama Sofia utaona hivi. Mama Sofia ni wao, Mama Sofia. Mama Sofia ni wao, Mama Sofia. Hii tabia imeanza lini Mama Sofia?
Hapo tufunga na pale.
Ah ah. Ha? Mama Sofia? Naona wewe unaibiku Israeli.
Lakini mume wangu wewe unaondoka uachie hela humu nyumbani. Na unataka ukirudi ukute chakula kipo. Kwa hiyo mimi hela naitolea wapi?
Mama Sofia anasema hivi, humu ndani huwezi kaa tena. Mimi na wewe basi. Huwezi ukafanya utumbo kama huu hapa, alafu unasema unaniita mume wangu. Mume wako, mume wako.
Mimi na wewe basi unamaanisha nini kuniambia mimi na basi?
Basi nataka uende nyumbani kwenu.
Yaani mume wangu. Kwa hiyo na maana chakula hapo
Ah ah, nimeshasema. Sitaki nikupige. Kama unavyosema wenzio. Sitaki.
lakini mume wangu, sasa unataka mimi nifanye nini eh? Hela nikachukua wapi nikaibe?
Mama Sofia, Mama Sofia, mlango wako.
Hapana, mimi siwezi nikaondoka.
Kama ni talaka Mama Sofia, nitaandika hapa.
Siondoke. Siondoke. Siondoke.
Hapa tunafanya kuzidisha. Hatari.
Mungu nisamehe basi.
Nitakuumiza.
Samehe tena kwa mwenyekiti siwezi kumuomba hela.
Mimi sio mwenyekiti.
Samaki ya Mungu.
Ukamwomba nini? Nimeshasema ndio. Mama Sofia, nimesema nyumbani kwenu.
Sasa mume wangu mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi mume wangu mimi?
Nyumbani kwenu. Mama Sofia, nitakupiga.
Mbona nisamehe?
Nitakupiga. Sura kama dekio. Mimi nitakuvunja vunja mimi. Huwezi mimi kunifanyia ujinga ujinga hapa. Maji matupu namna hii. Unaona busara?
Mungu mimi nitaenda wapi?
Umeapa na kuapiwa. Huko kanisani na msikitini.
Mungu leo nimekuzalia mtoto ndio unanifukuza sababu nimekuwa hivi.
Unanizalia mtoto. Sofia, njoo, njoo, njoo.
Msamehe mama.
Wewe, wewe.
Mungu nisamehe.
Sije nikakuvunja vunja. Njia.
Sasa nitaenda wapi Sofia, mimi nitaenda wapi?
Mama Sofia kule.
Hapana Mungu, naomba nisamehe wallahi.
Una adabu, huwezi nipikia pikia mimi namna hii.
Nitaenda kumwomba mwenyekiti hela nje nikupikie.
Mwenyekiti tena? Nimesema njia hapo uende kwenu. Na huyu mtoto mwache hapa, atakaa hapa siku zifuatazo hata 10. Atakuja tena na huko kwenu.
Naomba nisamehe mume wangu, sasa nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa
Mama Sofia, Mama Sofia. Mama Sofia, nitakuvunja vunja. Hebu kwa hiari yako mwenyewe. Sitaki kuangalia sura yako kama nani.
Kama dekio. Usilie hapa, hapa sio mbinguni. Sofia njoo. Njoo hapa nawe, njoo. Njoo. Chana na huyo mama yako huyo. Mjinga mjinga. Sofia usije ukawa kama mama yako. Kazi tu kuona nipikia ovyo ovyo hivi. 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 Eh? Wewe unapenda mimi baba yako nakuja kukuta maji. Eh? Kwenda.
Ah, bwana mfalume.
Eh? Mama Sofia.
Ah. Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa sisi. Habari ya wewe?
Ah, huko kwema bwana.
Karibu tuseti ni hapa.
Ah, sitting down. Okay.
Habari za huko utokako?
Ah, huko ndugu yangu mambo ya huko yako safi. Unajua bwana, mimi namshukuru Mungu muumba wa vyote. Ndio maana leo nikaamua kuja hapa kwako bwana. Asante.
Sasa bwana ndugu yangu.
Ndiyo.
Ndugu yangu ya miayo. Hivi unataka mwanangu Sofia aone kuogopa?
Ah, ndugu yangu unajua huko nilipotoka wifi yako hajapika.
Ehe.
Ndio maana nikaamua kuja kwa jamaa mfalme ili uje unipikie chakula, hadi unipikie. Nije nile chakula
Wewe.
kabisa.
Sasa wewe, mimi ninachosema hapa, hamna chakula, chakula kinapatikana huko. Huko. Kituo cha polisi, sio hapa nyumbani kwangu.
Sasa bwana mfalme, mimi ngoja nikuulize swali moja. Kwanza shemeji yuko wapi?
Ah! Shemeji yako mimi nimeshamtimua zamani.
Umemtimua?
Shemeji yako mimi kashaniuzi. Na siku ya leo hapa nilikuwa nawaza kwenda kule kwa Madiba. Mwenyekiti kashani kera kabisa.
Unajua bwana mfalme, hiki kitendo cha mwenyekiti kuwaruhusu wanawake wawe wanadai haki yao sawa, hiki kitendo sio kizuri.
Mimi nimeshtuka. Mwanamke mimi kufika ananitingishia hivi. Nimelia sana usiku.
Umeia?
Nimelia.
Sasa ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja, kwa sababu mimi sitaki kumpiga yule mwanamke, kwa sababu mimi najijua hasira zangu zinakujaga ovyo. Hasira zangu zikija ovyo, mimi huwa na jamba sana. Sasa naogopa kumaliza mazingira, kwa sababu nikijamba nitaharibu kijiji chote. Walai tena, mamangu mdogo shangazi yake mimi
Sasa siku moja tu tuchukue ufyuzi wako tumpelekee mwenyekiti.
atafurahi na yale mapengo yake, na hakikisha mpaka itakuwa barabara, kwa sababu mwenyekiti haiwezekani mimi akanifanya mtoto mdogo.
Yeye hatujui kwamba sisi tunapokea misaada kutoka huko kwa Madiba. Eti kwa Madiba, kule nchi ya jirani ile.
Hasa ndugu yangu mfalme, kwanza hapa mwenzio, tangu asubuhi sijala chakula.
Naam.
Sawa, Mungu mipango yake, hebu nifanyie kidogo maji ya kunywa huko ndani.
Sasa wacha kama maji ya kunywa hamna shida kabisa.
Naam. Basi sawa ndugu.
Lakini usipige kelele sana, mwanangu amelala.
Kaka Sofia, basi mimi utanikuta nimetulia.
Hamna shida sasa.
Basi sawa.
Hai.
Okay. Thank you madam. Tulisomaga na sisi Kiingereza hiki. Unajua sisi wanaume tuna kazi sana. Katika maisha ya siku hizi wanaume tuna kazi. Kazi ya kuwalea hawa wanawake. Mimi nikipata hasira tutamtafuna kama biskuti. Wewe ngoja anijue mimi vizuri. Huyu sikamfukuza mke wake. Wa kwangu mimi nitamtafuna kama biskuti. Anijui vizuri. Yaani nitamtafuna kama biskuti. Mimi anijui vizuri.
Jua nalo linawaka.
Mimi nakwambia kabisa ndugu yangu, huyu mimi nitamtafuna kama biskuti. Mfalume. Basi hayo maji ndugu yangu. Hayo maji bwana, maji.
Aisee. Kwa kweli nilikuwa na kiu.
Haya maji yenyewe yameisha. Maji yameisha.
Sasa maji yameenda wapi? Mimi nimekuletea maji.
We ndugu yangu, unaona siku hizi mimi nina mgomo kuto kuvaa viatu.
Nikiona vile viatu ambavyo ameninunulia mke wangu najua anaanza tena kudai haki. Sitaki. Sitaki na wewe unikere.
Kwa hiyo umeshatosheka na maji au bado?
Sitaki tena maji. Tena naona unataka kunifukuza kwangu na kwangu usije. Kwa sababu naona unanivunjia heshima.
Sisi wote bwana wa Tanzania hamna sababu ya kugombana.
Nitakuwa kizegi maji wewe. Hadi nitakuwa kizegi. Nitakuwa zige. Matusi sijui. Nitakuwa zige mama yangu. Wewe maji uniletee mimi. Unaona mpaka nakosea kuongea kwa sababu mimi nina hasira. Mimi nina hasira ndugu yangu.
Mimi nimekuletea maji, maji umekunywa, umetosheka, shida nini?
Mimi naona wewe unataka tu kunichanganya ili mambo mengine yaende vibaya. Umeona? Unataka tu mambo mengine yaende vibaya. Mimi nitakuja nikupige kofi la uso. Nikuja nikupige kofi la uso, unajua nina hasira. Alafu nina uchungu japokuwa siendi kliniki hadi kliniki. Siendi leba, nitakupiga.
Ndugu yangu, unanitia mashaka.
Tena una bahati sikuzaliwaga nani? Wapi huko wanasemaga wazungu wapi? Huko Uingereza huko. Ningezaliwa kwa Obama, yani ningekutesa wewe.
Sasa sikiliza. Wewe bwana, naona huna lolote. Sawa bwana. Maji yangu umekunywa na matusi unaniletea tena juu.
Mimi maji sijanywa kwa usiniletee fujo zako bwana, usiniletee fujo.
Hujanywa kikombe hiki naona umemaliza.
Mimi naomba niende kwa mke wangu nikazungumze naye. Wewe una mtoto nyumbani? Mimi mke wangu mtoto ana. Niende nikazungumze naye.
Hiyo ndio jambo la busara.
Kwa sababu
Lakini ongelee mapema kabla mimi sijaenda kwa Madiba.
huwa ujio kwa Madiba, sijui ujio ndio kwenda kwa Madiba itakuwa vizuri. Ngoja mimi niende basi ndugu yangu, tutaonana baadaye kule kwenye nani kule. Kijiweni huko.
Kwa kijiweni?
Yeah, of course.
Akili kidogo mke wangu kaondoka nayo ile niliokuwa nayo ya kunipeleka barabarani.
Nilifungia moja, akili iko ndani, nitakupunguzia. Ngoja mimi niwahi. Nielekee huko nikamfuate shemeji yako na nikazungumze naye.
Sawa.
Sasa ngoja mimi nikuache, lakini tabia yako ambayo umenifanyia mimi sijalizika nayo, haiwezekani. Nikaja hapa ukaniwekea maji afu ukanywa mwenyewe.
Wewe maji umekunywa na umetosheka.
Wewe ndugu yangu mchoyo sana. Sasa kama wewe ni mchoyo, mimi nitakuonesha na ngoja nikapiga mazoezi huko ninakuelekea. Yaani nikikurudia hapo nitakufanya vibaya mimi.
Sasa enda umsalimie umatini.
Wewe endelea tu kunifanyia hivyo hivyo. Nije nikunani nitumbulie tu nani. Shauri lako. My wife to be. Unajua mke wangu, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa? Leo nimeamua kutokwenda kazini kwa ajili ya kukaa mimi na wewe tuzungumze.
Kipi hicho?
Mke wangu, mimi nimechoka kukaa peke yangu nyumbani, mimi na wewe tu.
Kwa hiyo
Mke wangu, mimi nahitaji mtoto.
mtoto mume wangu sasa hivi sipo tayari kuzaa.
Kwa hiyo kama hauko tayari kuzaa, kwa nibebe mimi mimba nizae?
Sio hivyo, yaani ndoa ndo kwanza miaka 2 tu.
Ila
Mimi sasa hivi sizai.
sisi kwa mila za kwetu mwanamke ukifunga naye ndoa wiki moja anatakiwa abebe mimba. Mimi na wewe tumekaa miaka mingapi?
Sasa ilikuwa enzi zile, sio sasa hivi mume wangu.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa kiburi wa kunijibu kama unavyotaka wewe.
Mimi mume wangu sasa hivi sizai.
Kwa hiyo
Kama sasa hivi tunaniambia mama nichukue nini? Jembe nikalime, nikizaa itakuwaje?
sasa mke wangu, wewe hutaki kuzaa, nizae mimi, nibebe mimba mimi?
Sio sasa hivi, yaani tunakaa mpaka miaka 5 ndo nizae.
Sasa hiyo miaka 5 mimi nataka kuchezewa chezewa hizi ndevu, nimechoka. Kama wewe hutaki kubeba mimba, basi inabidi nibebe mimi. Nizunguke katika zile siku zangu, ali siku zenu zile ambazo mnazozungukaga, na mimi ili nibebe mimba. Wewe hutaki kubeba mimba.
Beba.
Kwa hiyo nataka nibebe mimba mimi.
Toka lini ukaambia mwanaume anabeba mimba?
Sasa kama hutaki kubeba wewe, mimi nitabeba.
Sawa?
Si aibu hii mume wangu.
Sitaki kubeba. Ikiwa aibu basi iwe hiyo hiyo aibu, lakini mimi mimba nitabeba. Wewe sitaki kubeba mimba, nitabeba mimi, naweka tumboni.
Aya basi beba hiyo mimba, mimi yule mtoto tamlea.
Sasa utanisaidiaje kulea wakati mtoto nimebeba mimi? Haki sawa mke wangu. Kwa nini unaninyanyasa lakini unataka nife?
Lakini mume wangu mimi ningebeba, lakini wewe mtoto huyu usingemlea au?
Unajua wewe mwanamke usitafute sababu nikaenda kukubadilisha wewe na masesa sokoni.
Hey.
Inakubadilisha na nyongeza sokoni wewe mwanamke.
Jaribu.
Wewe mwanamke
Jaribu uone.
tena usisubutu. Yaani usisubutu, nitakuja nikubadilisha na masesa.
Hey, jaribu.
Kama utaki humu kuishi humu ndani useme.
Nakwambia hivi mume wangu, hapa mimi kuzaa baada ya miaka 5. Tukifikisha miaka 5 ndo nitazaa.
Sasa
Kama wewe unataka kubeba mimba, beba, zaa.
wewe si jeuri? Wewe ni jeuri, lakini hivi leo mimi nashinda nyumbani hapa. Nataka hivi haki sawa. Beba ndoo ya maji na mimi nibebe ndoo ya maji. Twende kisimani.
Hayo ndo mahaba mume wangu.
Lakini ndio sasa utabeba wewe, ila mimi nakusaidia tu kuchukua nai na kupeleka kisimani, sibebi. Naomba twende.
Mimi siku hizi nimekuwa body.
Sawa, naomba tubebe hivi vitu tuingie ndani. Sawa? Usinitumbulie maji, usinitumbulie macho hapa. Takuja nikutandike mimi. Na ubebe mtoto, hadi mtoto, ubebe mimba.
Si baby mpaka miaka 5 nimeshakutoa mara moja.
Wewe mwanamke unataka tu nikufumue mimi. Na mimba utabeba. Wewe mwanamke umenizoea na kusindikiza bombani. Mbona unashindwa kujielewa? Sasa si yake sawa mke wangu, wewe umevaa hivi na mimi navaa hivi. Wewe mwanamke kwa nini unapenda kunisumbua?
Badilisha nguo.
Sibadilishi. Mama anakwambia hivi, nguo sibadilishi. Naenda hivi hivi. Unashindwa kunielewa lakini unashindwa kunielewa.
Mimi siwezi na wewe kama badilisha nguo twende huko.
Alafu wewe mwanamke leo unanizoea sana.
Wai ndo nyingine ipo huku.
Haya mazoea ambayo unanifanyia mimi katika hii nyumba mimi sipendi. Sawa? Haiwezekani wewe mwanamke wewe uvae hivyo mimi nivae nini?
Hivi mume wangu, lakini kwa bishana kwa hata mashoga zangu wakikuona kwanza aibu.
Kwani si nimependeza? Kwani na mimi sinataka nipendeze kama wewe au mimi sio binadamu wa kupendeza?
Kavue nguo.
Sibadilishi.
Basi kama ndio hivyo mimi siongozani na wewe.
Naomba twende kisimani. Naomba twende kisimani. Maana
Hivi mume wangu mimi siwezi kwenda na umevaa viatu vyangu, nguo zangu, afu nikuangalie tu tuongozane mguu mosi mguu pili.
kwani mke wangu si nimependeza jamani? Kwani si mabadiliko?
Ni hivi mume wangu, nguo zangu kazivue. Kabadilisha nguo.
Sasa kama utaki kwenda kisimani na ulikuwa hujui mimi naenda wapi, wewe utaki kubeba mimba.
Ehe.
Sawa? Safari yangu mimi leo naenda kupima mimba. Naenda kliniki.
Kliniki tumbo lenyewe hivi hivi la kwenda kliniki.
Kwani mke wangu tumbo langu kwani lina nini? Kwani nashindwa kubeba mimba na mimi?
Toka lini mwanaume akabeba mimba?
Mwanaume anabeba mimba, nataka niende kliniki, niwahi kwenda kliniki na mimi nipewe huo mpango wa uzazi.
Toka lini mwanaume akaenda kliniki? Mungu hivyo siku hizi nini?
Na mimi nataka niende nikapewa mpango wa uzazi na mimi niwe na mimi katika zile siku 35 na mimi niwepo mmoja wapo.
Aha. Kliniki sijui naenda kliniki hainihusu.
Mimi nguo sivui na kliniki nakwenda.
Kavue nguo zangu.
Siendi kuvua nguo, naenda kliniki.
Hata kama nguo umeninunulia wewe sio cheki, yani full kuanzia juu mpaka chini. Viatu vyangu.
Si haki sawa mke wangu?
Haki sasa mpaka kwenye nguo zangu. Mimi toka lini umeshawahi kuniona hata nimevaa nguo zako?
Nataka niende kliniki na mimi nikapewe uzazi wa mpango.
Amna.
Wewe si hutaki kubeba nani mimba ndani ya hii nyumba? Sawa? Nabeba mimi na hivi safari yangu naenda hapa kliniki.
Si utachekwa?
Atakaye nicheka nani wakati naenda kliniki mke wangu? Naenda kupima mimba na mimi.
Wewe mwanaume, toka lini mwanaume akaenda kupima mimba?
Kwani tumbo sina la kubebea mimba?
Si aibu hii.
Tumbo la kubebea mimba sina.
Kavue nguo zangu.
Nguo sivui.
Nguo zangu utavua kliniki, kavue hizo nguo uende kliniki huko umevaa nguo zako upo.
Na mimi nakwambia hivi, nguo sivui na naenda kliniki, usinisumbue. Na ndo naenda hivyo. Nataka mtoto, naenda kliniki na mimi nikapime mimba.
Mtoto mimi nakwambia sio sasa hivi mpaka baada ya miaka 5.
Na kwa wewe unataka kubeba mimba, na mimi nina mimba ya miezi 18 hapa tumboni. Sawa?
Mimba miezi 18, mimba wage inabebwa miezi 9.
Mimba ya miezi 18.
Sana kushangaa wewe miezi 18 hiyo.
Sasa ndo kaa hivyo hivyo na mimi naondoka. Naenda kliniki na nikirudi nisikukute.
Wapi? Najua kuolewa kuachika sijui. Mimi ndo mtoto wa Kinyisanzu upo.
Nakwambia na nisikukute hapo. Naona mimi na wewe sasa tunashindwana. Mimi ndo naenda kliniki na nikirudi hapa sitaki nikukute.
Utanikuta mimi najua kuolewa kuachika sijui.
Sasa kama unajua kuolewa, kuachika ujui, basi ukae hivyo hivyo.
Haya.
Na mimi ndo nakwenda hivyo. Na nisikukute hapa.
Haya nenda.
Wewe unajifanya mbishi. Endelea kubisha isha hivyo hivyo.
Angalia kwanza sije ukaanguka na hivyo viatu.
Siwezi kuanguka, nishazoea. Wewe si mbishi sana.
Mbishi mimi wewe.
Haya.
Usitaka kuvua nguo zangu.
Asante. Endelea hivyo hivyo.
Haya, kila la heri.
Wewe usitaki kuzaa humu katika hii nyumba, basi kaa hivyo hivyo mgumba.
Mgumba wewe.
Nani mgumba? Mimi sio mgumba. Mimi ni mwanaume, sio mgumba. Yaani nikiweka mbegu zinahama.
Basi na mimi mwanamke mimi sio mgumba eh. Kumbe itakuwa wewe kwenu.
Yaani bora hata ningeenda kufukia hata polini zingiota kama mahindi kuliko kuwekea kwako aziletai mbegu. Inabidi na ndo naenda hivyo.
Nenda, sina wahi kliniki, nenda kwanza hata utachekwa. Kwanza aibu, mwanaume mzima unavaa dira la mke wako.
Na ndio naenda. Wewe na wewe mwanamke mfupi, yaani mwanamke, wewe mwanamke mdogo unavaa dira na wewe. Wewe si mbishi, ngoja mimi niende. Na nisikukute hapo.
Kati yangu mimi na wewe nani mbishi?
Mimi nisikukute hapo. Wewe mbishi sana.
Utanikuta.
Bwege wewe.
Nenda.
Na mimi ndo naenda hivyo.
Narudi na ndoo zangu ndani.
Yaani nisikukute hapo.
Na haukuti chakula, ile ya juzi ilikuwa trela.
Yaani nakwambia hivi nisikukute hapo.
Subiri uone.
Uende kwenu. Uende kwenu, usisumbue sumbue watu hapo.
Je, masiara bwana katika kazi. Ukiendekeza masiara sana, mwisho siku utavuna babua.
Ni kitu ambayo itakiwi zoeana katika kazi, sio.
Umeambiwa ungecheza hii hapa. Umeambiwa ungecheza hii hapa.
Aha! Bwana Katongo.
Ah, habari yako?
Shwari.
Safi.
Kiongozi vipi tena?
Haki sawa, hii ndo tulaagiziwa tufanye na mwenyekiti wetu.
Unajikojolea? Bwana brother, wewe unamuelewaje huyu jamaa?
Ngoja kwanza nikae.
Kajikojolea.
Sogea kwanza.
Ndugu yangu unatuangia mchana mchana.
50 kwa 50. Mwanamke,
Mwanamke na wanaume haki sawa.
mwanamke, mwanaume, haki sawa.
Kwa hiyo kwa kuvaliana nepi.
Tunawasaidia.
Uvaa nepi?
Ndugu yangu sasa kwa kuyaibishana. Alafu sisi ni wanaume, alafu sisi ushakuwa mkubwa ujue.
Sikia, mimi nilizani wewe katibu.
Acha masiara basi.
Ngoja nilizani wewe katibu, sawa. Sikia sasa, acha kucheka cheka ovyo hapa kama inzi.
Uje brother, uje basi.
Sikia. Sikia sasa, nikuelekeze sawa. Wewe hapa nilizani kwamba katibu utakuta ameshaanza kutekeleza, kumbe wale wale wananchi wanatekeleza, alafu viongozi wenyewe ndio viburi. Viburi, mnajifanya wajuaji wajuaji kweli kweli.
Sasa unaona mimi sina akili hadi nifanye ujinga au?
Sikia sasa, mimi sina muda wa kuchelewesha, sawa? Mimi hapa naondoka kwa mwenyekiti, namwambia mwenyekiti, tunavaa, mbona wengine wa nyumba yako hawavai? Mbona watu hawajaweza kutekeleza?
Ndugu huo mwezi mchanga wewe utakuwa umekufikia.
Mwezi mchanga, utakuwa mwezi mchanga mwenyewe.
Huo mwezi mchanga. Mimi nakwambia haiwezekani wewe unatumia hivi.
Mwezi mchanga mwenyewe.
Sasa ile
Acha kwanza nilikuja nishonee kiatu kwanza, umeniharibia siku.
na I see.
Utimizi, yani sheria za nchi nyewe ndio mnayovunja, nyewe ndio makaidi. Pumbavu wewe.
Ndugu yangu kuaibishana kabisa.
Mi naenda kwa mwenyekiti, naenda kwa mwenyekiti.
Huoni kama unadhalilika kiasi hicho?
Naenda kwa mwenyekiti. Mtajua sasa na vinani vyenu mnajifanya viongozi kumbe.
Brother, huyu jamaa hayuko sawa.
Wewe.
Mimi nakwambia hayuko sawa yule sasa. Angalia.
Hapo katibu nitakuharibia sasa hivi. Nitakuharibia. Naenda kwa mwenyekiti na wale wenu mtajua. Mtajua nini cha kufanya mwaka huu.
Sasa kweli nepi kweli ndugu yangu nepi?
Waingie wapo.
I see. Watu jana mambo ajabu sana, so stili. Dada Fadhila.
Niambie fundi.
Safi, karibu. Mambo vipi yana?
Poa vipi?
Salama, karibu sana.
Asante. Fundi, tulifuata viatu vyetu bana.
Ya, na ndo tupo hapa tunamalizia malizia. Kwa hiyo dakika 0 tu sasa hivi mtamalizia hapa, mtavipata vitu vyenu. Sawa?
Hapana bwana, tumekuja kuchukua viatu vyetu.
Nilishakwambia ondosha shaka kwa sababu hivi viatu hapa ndo kwa Sadala. Kwa hiyo mimi viatu vyako utavipata tu.
Nendeni mje kesho.
Mje kuchukua viatu vyenu.
Hapana, tumechoka.
Sasa mmechoka.
Juzi tulikuja fundi kasema kwamba tuje chukue viatu leo, na leo kasema bado kidogo. Maana maanisha nini? Au anatutaka fundi? We fundi unatutaka nini?
Jamani, yamekuwa hayo tena jamani, dada Fadhila.
Hayo maswala kuna mengine.
Mimi nakuheshimu sana wewe dada yangu jamani.
Hapana, nimekuvumilia sana fundi.
Odi. Odi. Hapa hata hawapo. Odi. Kuna watu kweli? Sofia. Pumzike hapa. Mwanangu. Jambo. Njoo. Mbona uko mwenyewe? Baba yuko wapi?
Hayupo.
Kaenda wapi baba?
Hayupo.
Ana muda gani hayupo? Sofia mwanangu. Msalimie bibi. Hebu njoo. Marahaba, nimekukumbuka. Unashindaga peke yako? Eh?
Eh.
Na chakula nani anakupikia?
Eh.
Na chakula nani anakupikia?
Hakuna mtu zaidi ya baba.
Unaishi maisha magumu kweli mjukuu wangu. Nataka moyo. Mama.
Sofia. Njoo nisalimie. Njoo nisalimie. Marahaba, hujambo? Umeshindaje? Sawa sawa. Wakina nani hao?
Huyu mama na bibi.
Ah! Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tupo.
Asante baba.
Karibu sana.
Mwanangu, nimemleta mkeo nije nimwombe msamaha. Nimewaletea na zawadi baba, hii hapa. Hiki ni kibuyu cha kuwekea maziwa.
Ah.
Mwanangu.
Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Na kingine hiki hapa cha kuwekea maji.
Sofia, njoo ushike hapa.
Hiki hapa cha kuwekea maji baba.
Sawa sawa. Asante sana mama.
Sawa baba.
Mama Sofia, hebu njoo upeleke kwanza hivi ndani. Sawa sawa. Sofia mwanangu, naomba uende ndani kidogo. Sawa? Ah. I say.
Za hapa baba.
Jua linawaka.
Sana mwanangu. Za hapa.
Kwa kweli hapa ni nzuri. Kama alivyokuambia mwenzangu, matatizo, lakini sio kama yale matatizo wanayosema matatizo, matatizo.
Haya ni mitihani midogo midogo tu ya kimaisha. Takiwa maisha kuishi na mke ni kazi ngumu mwanangu.
Eti
Kazi ngumu sana, takiwa uvumilivu.
yani mama ilikuwa imefika hatua mimi nadundwa ngumi. Mimi mpaka mimi nilikuwa nimekonda.
Mtoto ananiaibisha sasa. Pole sana baba.
Afadhali sasa hivi kaafya kana kuja kuja mdogo mdogo.
Pole sana mwanangu. Naomba msameheane mwanangu.
Mama, hilo halina shida. Mradi mmekuja. Ah, mimi sina shida. Sina shida.
Sawa baba, nashukuru kwa kunielewa.
Yaani ujio wako wewe, nimeamini kwamba malaika wenyewe wako mahali hapa.
Bora mwanangu kwa kutambua hilo.
Sawa sawa mama yangu. Katika dunia hii nilikuwa nimeshawaza mimi kwenda huko kwa Madiba.
Usiende huko mwanangu.
Nitaka nitoka hapo kwa mguu mpaka huko kwa Madiba.
Mbona jua limewaka sana hivi unatembea peku baba?
Ah. Mama hapa nimeanza kufanya nani? Research, maana nimeona viatu vyote vinaisha. Sasa huu mguu huu. Yaani unazeeka nao. Yaani mama hapa hamna tatizo kabisa.
Sawa baba, nashukuru kwa kusikia hivyo.
Nashukuru sana. Mama Sofia.
Mama Sofia. Njoo.
Mwanangu, nimekuita mwanangu. Nimeshakuombea msamaha kwa mkwe hapa, kashakusamehe.
Mwambie.
Sawa mama.
Nisije nikatoka mimi hapa ukanifuata nyuma. Ndoa sio lale mama mwanangu.
Mwambie.
Sawa.
Maana siku nyingine utakuja kunifuata mimi hapo nyuma. Akaingizwa mwingine, nitakuja kukuleaje mie?
Na tabia ya kunipikia maji ukome.
He, umefikia kumpikia mmeo maji mwanangu? Punguza hizo dharau. Ndio utakaa vizuri na mme wako.
Sawa mama.
Haya mwanangu.
Mimi sina tatizo.
Sawa mwanangu. Naombeni muishi salama wanangu.
Sawa mama.
Mimi sina muda mrefu wa kukaa hapa. Mimi naona niwaache niende kwangu wanangu.
Hamna shida.
Maana huko kuku nimeziacha nimezifungia. Baba.
Basi mama yangu. Mimi mwenyewe sikusindikizi.
Haya wanangu. Hamna shida baba. Mkae salama.
Haya mama, safari njema.
Haya.
Haya.
Msalimieni na mjukuu wangu.
Aya.
Haya baba.
Haya, msijali.
Haya. Haya.
Mke wangu. Unajua mke wangu wewe? Isingekuwa hicho kibuyu ungekuja nacho hicho. Nakwambia hapo msamaha ilikuwa ni hamna.
Na mimi nilijua. Maana nikamwambia mama cha msingi tu hapa bora tu tufungashe.
Kama mmenipiga, mmeniroga vile. Twende zetu bwana. Twende zetu ndani bwana. Mke wangu bwana.
Ndugu yangu, unavyoniona mimi hapa nikiwa na mwenzangu tumekuja.
Ndio. Ndio.
Unaona? Swala hili bwana linatuchanganya changanya sana. So ndugu yangu Nguvumali, hili jambo letu hili la haki sawa. Tumeamua kukufuata bwana.
Sasa swala kubwa labda kubwa sana linaloumizeni nyinyi kichwa ni lipi labda?
Katibu, sikiliza nikwambie kitu. Unajua mambo mengi ambayo anatufanyia wake zetu nyumbani sio mazuri. Sawa?
Wake zenu.
Nasikia nyinyi mmekaa kwenye kikao mnasema kwamba 50 kwa 50. Hiyo 50 kwa 50 imekuwa 200 kwa 200. Haki zinakuwa sisi kwetu hatupati haki mpaka nyumba tunakosa.
Laiti kama mngetokea basi wala msingekuwa watu wenye wasiwasi.
Katibu, sisi ni watu wakubwa sana katika kijiji hiki.
Ndio.
Sisi hatupaswi kukaa kwenye vile vikao. Tambua vile vikao vile vikao vya wanawake.
Sasa hapo mnaharibu. Mnavyozungumza hivyo mnaharibu. Unaona? Kwa sababu pale wamekuja wanaume wengi na maana hao pia ni wanawake. Hiyo sio akili. Hiyo sio akili kabisa. Cha kuwashauri ni kwamba mngehudhuria kwenye kikao, mkatambua kwamba ni kitu gani ambacho kinachozungumzwa. Nyinyi mmefanya makosa sana kuwapiga wake zenu, hatimaye kuwarudisha majumbani kwao.
Unajua katibu, sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Sasa msala huo. Sasa katibu, naomba utetee.
Ndo kazini hapa mume wangu. Umeaga unaenda kazini, kumbe umekuja hapa kijiweni.
Unajua wewe mke wangu unapenda kuongea. Niko na katibu, niko na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya.
Hata kama mume wangu umeniaga toka asubuhi, ndo saizi jua ndo hilo linachwea mume.
Hadi ya Kenya ya Tanzania. Wewe endelea.
Katibu kweli?
Ni kweli ni kwamba mnachotakiwa na nyinyi vivyo mweze kuwasikiliza hawa wanadada. Na wao kwani wana haki zao za msingi wanazotakiwa kwamba waweze kuzifahamu kutoka kwenu. Sasa nyinyi mnafanyia vitendo gani?
Sasa katibu, hiyo haki ndio ya kufuatana mpaka huku tulipo sisi. Hiyo ni haki. Kwa nini wanashindwa kukaa nyumbani?
Tofauti na hiyo katibu, mimi leo hii naambiwa niende shamba. Kweli?
Jibu swali.
Inabidi hili swala tuweze kukaa pamoja na mwenyekiti ili tuweze kulipatia mwafaka. Pasipokuwa na hivyo tutakuwa ni watu ambao wenye kujibizana tu pasipokuwa na maana aina yoyote. Lakini nyinyi mtakuwa muwe waelewa. Au mnavyofanyia sivyo kabisa.
Kwani katibu, ngoja mimi nikuulize swali. Hiyo 50 kwa 50 ina maana gani?
Ehe, tena swali lako zuri sana. 50 kwa 50 inamaanisha kwamba yani wewe ukamheshimu mwanamke wako na mwanamke wako akakuheshimu wewe, ushaona, ili mradi kwamba heshima itakapokuwa imetawala ndani ya nyumba, basi pale 50 kwa 50 inakuwa imetimia.
Kwamba ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Yaani naomba ni vizuri leo kawaelimisha kuhusu hiyo 50 kwa 50. Kwa sababu hiyo 50 wameichukulia tofauti. Nafikia mpaka mume wangu mimi alinifukuza. Hela matumizi ndani haleti. Chanzo ikiwa ni hiyo 50 kwa 50. Na hizo alichukulia vibaya, naomba tu uelekeze.
Na ndio nipo hapa kwa ajili ya kuelekeza, kwa sababu unajua hawa kutokuja kwao kwenye kikao, na ndio maana haya yote hawayafahamu. Naambia kwamba tuweze kukutana na mwenyekiti pamoja ili tuweze kuzungumza pamoja na hawa mabinti.
Mimi bwana katibu nilikuwa sijui maana ya 50 kwa 50.
Sasa ndio uelewe.
Kama ningekuwa najua maana ya 50 kwa 50 nisingekuwa namfanyia vitimbwi mke wangu.
Leo hii umejua?
Kumbe maana ya 50 kwa 50 na nyamaza.
Leo ndo umeijua.
Mimi nasema hivi katibu. Mimi nakiri kabisa.
Ndio.
Nimeelewa nilikuwa nafanya ujinga.
Ndio.
Huyu ni mke wangu na nafahamu kwamba ulichokisema mwenyekiti yuko sahihi.
Ndio.
Mimi mke wangu nakuomba unisamehe.
Sawa sawa. Hayo ndio maneno.
Nakuomba unisamehe mke wangu.
Hayo ndio maneno ambayo yako sawa.
Sitarudia tena. Nimefanya dhambi sana.
Sawa sawa.
Samahani, niko chini yako.
Hebu shika neno.
Niko chini yako mke wako.
Sawa sawa.
Mke wangu nakuomba. Nanyenyekea mimi.
Unataka muombeane msamaha, msameane.
Mimi mfalme. Nakuomba nisamehe kwa dhati mke wangu.
Kwa hiyo
Msameane.
Umenisamehe.
Nimekusamea kwa sababu umetambua makosa yako.
na mimi katibu, kwa hiyo na mimi nikae nimuombe msamaha.
Ombeaneni msamaha.
Basi usilie.
Huu ni mke wako.
Basi
Huu ni mke wako.
Basi usilie.
my love, kwa sababu nilikuwa sijui nini maana ya 50 kwa 50, na kuhakikishia kwamba nitakupenda, nitakulavu mie, sitakutenga tena.
Ewala. Ewala. Safi kabisa.
Ila uache kuvaa nguo zangu.
Nguo zako sivai tena mke wangu, kwa sababu nilikuwa sijui maana ya 50 kwa 50. Naomba uni nani katibu.
Aya, nishakusamehe mume wangu.
Asante.
Sawa sawa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa.
Si mke wangu, mimi naomba tuondoke katibu.
Sawa sawa.
Mimi nimekuelewa sana.
Kwani mnasameheana.
Kuanzia leo nitamtunza mke wangu.
Sasa mnasameheana.
Kuanzia leo nitamtunza mke wangu.
Katibu, asante sana katibu.
Basi mimi nashukuru sana.
Bye.
Muishi kwa amani baba.